Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa ripoti yake ya nusu mwaka inaonyesha kuongezeka kwa vifo vitokanavyo na ajali za barabarani, lakini pia mauaji yatokanayo na imani za kishirikina.
Ni miezi 7 imepita tangu kuanza kwa mwaka mpya 2015. Mengi yametokea katika kona mbalimbali za Tanzania, ikiwa ni pirikapirika za kimaisha baina ya wananchi kwa wananchi na wananchi, serikali na asasi za kiraia. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinatoa tathmini ya nusu mwaka juu ya hali ya mambo ilivyo, na huyu ni Paul Mikongoti, mtafiti msaidizi wa idara ya utafiti.
Ukiangalia takwimu zinatuambia kwa mwaka 2015 kwa kipindi hichi cha miezi 6 mpaka sasa hivi tuna matukio 57 ambayo yalitolewa taarifa katika vituo vya polisi. Kwa kuangalia kwa haraka haraka ni kwamba kulinganisha na mwaka jana ambapo tulikuwa na matukio 320. Sasa sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaliangalia hili, hatusemi kwamba hali imeimarika kwa sababu hakuna siku ambapo kila siku tunasikia katika vyombo vya habari, katika tafiti mbalimbali kwamba kuna watu wanauawa hasa vikongwe huko vijijini, na matukio mengi ya hawa vikongwe kuuawa kutokana na imani za kishirikina huwa hayaripotiwi katika vyombo vya dola. Tunadhani kwamba hii ni sababu mojawapo shuka. Kwa hiyo matukio bado ni mengi, tatizo bado ni kubwa. Ni tatizo ni kwamba tu kwamba kwa wale vikongwe ambao wanaishi vijijini kabisa, matukio hayo yanakuwa hayaripotiwi katika vyombo vya dola.
Pamoja na mambo haya pia, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilitoa tathmini yake juu ya hali ya mambo ilivyo katika nyanja zingine ikiwamo rushwa na utawala bora, uvamizi wa vituo vya polisi na mauaji ya askari, pamoja na haki za wanawake na watoto, huku mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Bi Helen Kijo-Bisimba akitoa mapendekezo juu ya namna ya kuboresha hali ya mambo.
Tunaiandaa kwa sababu hasa ya kujiangaliza, tuko nusu ya mwaka, hali ikoje kwenye masuala ya haki za binadamu, na sisi huwa tunaangalia haki za binadamu kwa ujumla wake. Ndio maana mmeona tumepewa taarifa ya haki ya kuishi na jinsi gani imeming'inywa kwa miezi hii 6. Tumeangalia haki, tumeangalia swala la utawala, kwa sababu haki zetu hizi haziwezi kuheshimika, haziwezi kulindwa kama utawala utakuwa si mzuri. Ndio maana umeona tumerudia kutazama ile swala la escrow na jinsi ambavyo lilichukuliwa. Sasa kama kituo tunasema nini sasa kwa serikali ambayo ndio hasa yenye jukumu kubwa? Serikali yetu imeridhia mikataba ya taifa ambayo imeipa wajibu wa kusimamia haki. Kwa hiyo tunayoitaka hasa ni serikali, lakini pamoja na serikali kuna wajibu walionao wananchi kuhakikisha kwamba hizi haki kweli zinaheshimika na zinalindwa na zinaweza kupatikana.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Theodora Theodori, Mlimani TV, elimu kwanza.